Haki yetu. Tumepata unga hapa. Yetu. Viazi. Kazi ya mikono yetu.
Chakula yetu. Chakula yetu. Ni viazi, chakula yetu. Chakula yetu.
Jina yangu naitwa David Muraguri wa Kibirie, na nimestuka sana kusikia ati dawa ile tunapiga viazi zetu ni dawa baya. Labda pengine imepigwa mahali fulani, lakini sisi hatujawahi kuona hiyo dawa. Hata tukifika kwa maduka hii tunanunuaga madawa, huwezi ukakuta dawa ingine isipokuwa ile nakwambia Aridomil, na dawa zingine tunatumiaga hapa, ile imeshapitishwa ni serikali. Na kama tumekosea, serikali kuja saidia sisi, tusikakuja kuua watoto wetu na viazi. Sasa hata hapa ukiangalia hapa tumekaa hapa, tuko na viazi inashonwa hapa ielekee Nairobi kakuliwe. Hata hizi nimeshika hapa na mkono, hii ni kamba ya kufunga hiyo viazi ndio ifike soko. Nafikiria kwamba kama sio siasa inapitia hapa katika hii ukulimaji wetu ya viazi, tumepigwa vita moja mbaya sana, ati Nyandarua tunapanda viazi na tunapiga dawa isiyo halali. Nimelima miaka 30 na sijasikia sauti ya viazi ati ilikuwa mbaya.
Hii dawa sasa inasemekana ati tukipiga viazi itatudhuru. Sasa nani daktari mwenye kupima alipima shamba kwa nani? Na huyo mwenye kupima shamba yake alikuwa anaitwa nani? Kwa hivyo serikali ijue sisi ni wakulima na tunakulaga mazao ya mashamba yetu. Kwa hivyo waangalie na watuambie, ama wafanye mkutano mkubwa watuambie hiyo dawa ilitoka wapi, na hawa ndio sababu ndio wenye kuletea sisi hiyo madawa. Kwa hivyo wajue hii dawa natoka wapi na mwenye kulete ni nani. Maana kutuambia ati viazi itatuua, wanafanya sisi tukufe na njaa.
Mimi kama gavana wa Nyandarua nataka kukanusha maneno ambayo nimeona yakizunguka kwa mitandao kwamba mtu fulani alikuja hapa akafanya research na akaona viazi vya Nyandarua viko na sumu. Vile tunajua research kwa sababu tumefanya research kwa muda mrefu. Tunajua research ni lazima uite watu na uwaonyeshe mbinu ambazo unatumia ili research hiyo matokeo yake yaweze kukubalika. Mimi kama gavana, waziri wangu na wakaaji wote wakulima, hakuna mtu alijua kwamba kuna research kama hiyo inaendelea. Na hiyo tunasema hiyo ni uvumi na hiyo ni vita ya kibiashara ambayo tunataka kusema haifai hata kidogo. Ninajua kwamba kwa wakati huu tumeshirikiana na kile kikundi ambacho kinaangalia mambo ya madawa. Tumefanya training kwa wakulima wetu na tayari wametuambia zile madawa wanatumia. Ile agency ya serikali imetembelea maduka yetu, agrovet zote, na tunatumia madawa ambayo yako safe. Magonjwa yako dunia mzima. Ukienda China kuna kansa, ukienda kila mahali kuna kansa. Kwa hivyo sisi kama watu ni lazima tujue vile tutapambana na shida ambazo ziko mbele zetu, lakini mtu asikae mahali akuje na academic research ili anatoa kwa akili yake na aseme kwamba ana jambo lolote la kusaidia watu ama Wakenya ama dunia mzima.
Kwa hivyo niwaambie wote, viazi vya Nyandarua viko sawa na zinaweza tumika na mtu yote bila wasiwasi wote. Tuseme sisi tumejenga seed unit yetu ya Oljororok ambaye inatoa mbegu safi nyingi, hata zingine tunauzia kaunti jirani. Pia kila mwaka tunanunua mbegu kama za mahindi tunanunua kwa cereal board ambaye pia ni imekaguliwa na imeonekana iko sawa, na hata mbegu ingine zozote, hata fertilizer tunanunua kupitia zile maduka ambazo zimekaguliwa. Kwa hivyo sioni kamwe kama kuna njia yote ile sisi tuna kubali wakulima wetu wahusike kwa madawa ambayo inaweza dhuru wanadamu.
Tũmaũndũ tũu tuothe ndahea nĩ akuona.
Alienda.